Young Africans wana mechi. Ni mechi kubwa sana. Mechi ambayo alama moja ama tatu inakufanya uendelee kukaa vizuri kimtaji kwenye ile group. Na ukijaribu kutazama kigroup group, Young Africans ndio wamekuwa kiko chini pale mara baada ya matokeo ambayo ya kwanza hayakuwa mazuri, which is hata msimu uliopita walianza hivyo hivyo, lakini mambo ya waka turn up, wakarudi katika ubora na waka prove wao ni timu kubwa barani Afrika. Mechi dhidi ya Waarabu, Algeria, MC Alger, timu kubwa, unaiongeleaje Jimmy ukiwa kama mwanachama?
Ili gita kwanza sijui likae tu kwanza.
Likae kwanza, unaenda kuongea vitu vizito.
Kwa sababu vitu vizito hivi. Jomba, Young Africans. Nikifikiri hakuna timu yenye ogope Yanga. Sisi mashabiki huku kwa sababu tumeona mechi ya ligi hapa. Ligi ni ligi. Mashindano ya juu ni ya juu. Sijui leo. Ligi ni ligi, Mashindano ya juu ni ya juu.
Ni ligi.
Unaona hii mechi tulicheza na Ibenge? Hata tungicheza nje hapo. Na Ibenge kwenye spirit. Tungemfunga Ibenge. Lakini niambie kwa nini hatujamfunga Ibenge hapa nyumbani?
Kwa nini?
Kwa sababu kwanza wachezaji walikuwa na ile pressure. Tumemaliza kupoteza mechi ya Azam.
Yeah, kweli.
Tumemaliza mechi ya Tabora.
Tabora.
Wale wale mashabiki wako wanatuangalia, njoo wale wale wenye walikuja siku ile ile ya mechi ya klabu bingwa.
Wanatuangalia tena.
Wale wale tena wanatuangalia. Bado huku mtu iko na ile ya kuangalia, da, nimekosea nifanye nini, lakini hii timu pressure. Yaani nasema kitu tulifungwa na Ibenge ilikuwa ka pressure kidogo kwa wale mashabiki. Wenye walilalamika ndio akasema hata siku ile ya Tabora, siku ya nini. So, unaelewa kitu kama hicho. Lakini baada ya pale Yanga tumeingia kikao.
Yeah.
Yanga viongozi wako makini sana. Simona ule RC.
Engineer.
Talent ya mchezaji yoyote ya Yanga iko pale pale. Ule Aziz Ki talent yake iko pale pale. Pacome talent yake iko pale pale. Kuna vitu tu fulani vile vilikuwa vinatokea. Unajua mkishatoka kwenye msimu, mlipiga breaking ya. Afu tena mnakuja mrudie. Ile mjirikavu muingie kwenye ile uzoefu tena. Sio pale pale. Tukikumbuka Aziz Ki huyu Aziz Ki mwenye watu wanaongea sasa hivi sijui kiwango kimeshuka nini. Kuna msimu Aziz Ki mpaka watangazaji wa wachambuzi waliongea Yanga yampigwa, watafute namba 10.
Yeah, ni kweli.
TP Mazembe ilikuja hapa Aziz Ki bench. Enzi za Nabi Faisali akamkulisha Aziz Ki bench.
Alinakumbuka dimba lilitawaliwa na Faisali, Mudathiri alifunga goli naye.
Sijui unaelewa. Lakini mechi kama hiyo kwa talent ya Aziz Ki hakupasha kuikaa benchi. Lakini alikaa hivyo kwa mfumo wa kocha imradi pressure ishuke. Sasa ndugu yangu, unaona hii Yanga hii inaenda huko. Sisi mashabiki hapa tunaona kama Yanga imetetereka. Wale wenye wako kule wanajua Yanga ni nini. Na sasa mechi ya Jumamosi licha itakuwa ngumu, itakuwa nini? Sisi hatujali ile tusaka fungwa sana tu nje. Mechi fulani tulifungwa 3 na Mwarabu huko. Akatukamua 3 kabisa na unajua sisi tukifungwa tunanyiaka vizuri kabisa na utasikia tunasema oh tunahamia Burundi, oh GSM amevamia, tunanyiaka pole pole. Na doze yani doze na tuingiaka mwenyewe inapisha mwenyewe.
Mnakubali
Wazee wenye wanajua mpira. Yani doze sio hata Tabora.
Unadungwa sindano yako unavumilia.
Yani kama vile sindano ya nani ya inaitwa nini? UTI. Kama vile sindano ya UTI. Sio UTI kama iko nakuuma pwada. Unatulia kabisa vizuri na kuingia vizuri. Ndio sio washabiki wa Yanga wanakuwa. Lakini kwa ile tukishafanya hivyo wachezaji wetu nao wana moyo wanaangaliaka. Viongozi wetu nao wana moyo wanaangaliaka. Engineer Hersi, Arafat,
CEO Andrew Mtine
CEO wanawaita wote sasa, bwana unaona hii Ni kilio cha mashabiki. Hawa ndio wanawabeba, sio sisi hawa. Ni hawa. Na hawa ndio wanawapongeza popote pale. Na hawa ndio wanatakiwa mfurahi. Sio sisi ndio mtatufurahisha. Sisi tuko na nyinyi muda yote. Siwezi kuja mimi nachekeana na Aziz Ki, nachekeana. Najua nachekeana na Pacome Zouzoua, nachekeana. Hizo ni moral za Airs. Lakini nataka hawa mashabiki ndio mfurahishe. Kila mtu anaenda lala anasema da, kweli lakini nimfurahishe mashabiki. Ndio unaona Yanga inakuja inaamka. Sasa hii yote wamefanya kwa tumefungwa hii mara tatu. Hiyo ni mtego, tumeamka baba. Tumeamka.
Tumeamka.
Mimi nimefurahia kivingine. Ngoja nikwambie nimefurahia kivingine kwa sababu kwa kufungwa kunaweza kuwaletea ingine namna fulani yenye msijizoeleshe jinsi mlivyokuwa. Kwa sababu mkishajizoelesha jinsi mlivyokuwa Yani watu wanachukua mambinu wenu.
Kama ya wake up call fulani.
Alafu na sasa hivi tumemleta kocha Yesu. Yule ni Yesu, haona ndevu zake. Nafikiri kama pacha wa Yesu baba. Unamchukuliaje? Alafu isitoshe gari zetu tunajua gari ngumu ndani ya dunia, gari ngumu ndani ya Afrika. Zinatoka wapi? Ujerumani baba. Na ule ni nani?
Mjerumani.
Sasa wewe baba, watu watapinduliwa. Alafu tuende tena kwenye usajili mdogo. Yaani Yanga kitu inaweza bet mashabiki. Take it easy. Ile kufunga tukifunga tutawafunga. Jumamosi watafurahi. Jumamosi Yanga inaweza furahisha huko huko. Na tukirudia kwa kila mtu kukamua, kamua, kamua, kamua. Si hatutokea kwenye robo babu. Yanga sio ya robo. Na wale wenye wanatucheka leo, wale wenye wanatutamani sisi tutoke kwenye robo. Kule kwenye wako kule. Ile kombe ile liko linaenda futwa lile. Kule kwenye wako matimu kama Macost Union ndio level yao hiyo. Sasa wale kule kwenye ile level tumewacha kule. Kama hawafike final. Yes, shirikisho. Kama hawafike final.
Ambapo nyinyi mlifika.
Sisi tumefika final. Spirit ya kina Mayele, kina Juma Shabani, kina Bambara, kina Asiki, kina nani, tulifika final. Na taku ilikuwa tulete ile kombe. Lakini kutokana na masharti ya mpira ikabakia leo tuliwafumua wale. Sasa hawa nao si kwetu pa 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 pa.
Wafike.
Wafike final, wakitokea kwenye robo tu. Kwenye robo. Bado hawajafanya chochote. Wafike final, walete ile kombe la shirikisho tutakubali sasa nao wanasema nyinyi wakubwa. Sio tena wakuja kutuletea mamedai fulani hivi kama vile unachukua mfuniko wenyewe kwenye safari pia unakonda hivi afu unatia na kamba. Kwa sababu sisi tu tulileta mamedai kule ilifumua fumua vitu vingi akwambia tulishakapata medai. Onesha medai. Medai yafanana na mfuniko wa bia. Unasema kapata mfuniko wa bia. Weka chini afu ipige pige ile manani yake yote.
Kama zile za kuhesabia watoto wa shule.
Itanuke afu ndio wanaweka kamba. Hapo wanakuambia eti miaka fulani.
Zilipendwa. TBT.
Baba, zilipendwa za ngurumo hizo, za msondo.
Sawa.
Sasa hatutaki hivyo. Sisi tunawaomba wafike nao pale, walete basi hata ile medali. Sisi tuko klabu bingwa sasa hivi. Hiyo ni klabu bingwa. Na Yanga tishio kwa sababu Yanga ni bingwa. Na mpaka sasa hivi kwenye ligi hapo ukiangalia points hii moko. Ile ni nini kwetu sisi? Points moko kwa Yanga kweli? Kwa sababu Tabulele nilianza pa kuwasalimia Tabulele. Huyu mwanza kuja hata saba wanaweza kula. Pala kuja kwa timu lazima kwanza wajiunge. Yaani wale. Lazima naona sasa hivi watafukuza wengine. Ni sasa hivi hiyo dirisha ndogo. Kunaenda kufumuliwa wengine pale wataleta tena wengine. Wanaendelea na kujenga. Bado sisi tunaweza toa mtu moja mbili tunaongeza. Yanga yale yale. So hakuna mtu anaweza kuniambia kwa ajili ya Yanga uniambie eti oh Yanga inashuka kiwango, Yanga imefanya hivi, ni muda tu, ilikuwa muda. Ile ilikuwa mtego, tumeshaona vile tayari. Sasa tumekubali, tumefumuliwa, doze ikatuingia kama vile dawa ya UTI, sindano la UTI na likatuisha kweli na tumerudia strong. Sasa ile dawa ile dozi ile sisi tumeiletea sasa dawa ya asili. Hao wamekuja wamepita kwa doctor, sasa tumempigia sasa ya miti shamba sasa. Yote atakuja sasa hivi atakamuliwa tu.
Unajua muongelea dawa hapo. Kimtani mtani bwana. Kimtani mtani Jimmy. Kimtani. Washikaji zangu nyinyi kutoka Kongo. Mko vizuri sana kwenye madawa.
Na kutoka kuongelea dawa UTI hapo. Kimtani mtani zile dawa zetu kwani zinatokea Kongo zile?
Nini hizo za UTI au?
Zile
Zile za papala mka. Baba mka. Ah, zile unajua nini? Waya Kongo ni Wabantu. Nimerudia tena hii. Kongo ni Wabantu. Zile ni dawa za Kibantu. Zile ni dawa zenye walikuwa wanafanzia wazee. Wazee wetu wale wa zamani, kama misuli imekaza, kama imeregea nini. Sijui unanielewa? Yaani ni mizizi. Sasa huku vijana wa leo kutokana na chips hizi, kutokana na vitu tunakula vieleweke, ndio sikia watoto nao wanaanza penda za wakamate vile vitu vilikuwa vya wababu. Sijui unanielewa? Lakini ile ilikuwa mizizi ya wababu. Babu anaweza kuwa yani ajisikie vizuri nini ama umri umeenda.
Anapiga
Sasa wewe kijana na wewe bado ukingaje na miaka 21.
Unahangaika nayo sasa hivi.
Shida unakula chips sana. Mara unakula chips, mara ulikamata kuku ile ilipiga sindano, wewe ulikuwa unatafuna tafuna mpaka mifupa. Unafikiria nini? Utafikiria nini sasa?
Lazima mtafute Jimmy.
Ah, utatafuta Jimmy, Jimmy mwenyewe ajui. Utatafuta tu eti papa. Ukiona papa utaanza kuuliza vipi? Vipi utapata hiyo? Utapata hiyo nini? Hawahitaji jina.
Wanazunguka hawa.
Unasikia tu. Mbona vipi? Poa. Hiyo kitu gani?
Kitu gani?
Microphone Haujue.
Hao wanataka vest.
Haujui. Nijue nini? Haujui. Sijui. Atakuja tu pole pole. Ah. Dola za nyinyi wewe. Hii ya nini? Kula ugali wa dona. Fanya mazoezi. Kuna mazoezi mengi tu. Kuna mazoezi ya viungo. Unahakikisha unakunywa maji mengi, unapiga push-up zako nyingi, unafanya utakuwa strong popote pale baba. Basi kikwa hivi tukisema hivi, ndio maana unaona ukikuwa na demu wako, akikutana na mwanaume wote mnafanya mazoezi, sijui mcheza mpira, sijui na baba, potelea pweke. Kama wewe sio mtu wa mazoezi, yani wewe ujue kama yule amekukimbia tayari, ule amekuwa. Ukiona tu mtu anajenga jenga hivi. Na wewe mwili wako eleweki, iko na demu wako. Yani yule demu anaanza kudharau tu.
Wewe sepa.
Akikuona hivi anakuona ah, si bora ule bausa wangu. Auje bausa mazoezi. So wafanye mazoezi, waache kula kula michipsi, wanakula kula mikuku, kaka kaka na vile vya ndani ya kuku. Nini? Na kichwa ya kuku inapiga sindano. Nini baba? Unajua?
Bwana, anaitwa Jimmy Manzaka. Unaweza kumfollow Instagram kupitia Jimmy Manzaka. Ni msanii pia wa muziki na mimi namuitaga mfalme wa rumba, King of Rumba.